Mimi niliotoka mbali kuangalia mechi ya Yanga. Yanga nimeiangalia kwa muda mrefu na kwa siku nyingi, na ni timu ambayo naipenda. Tunaomba Mwinyi Zahera afunge virago, sisi tunashukuru aliyotufanyia, na viongozi wake kama wanaendelea kumsapoti itakuwa ni genge la wauni. Waondoke, tumechoka. Tunahitaji sisi Yanga mpya, tunahitaji kubwa kuliko ionekane. Walifanya kubwa kuliko tuione uwanjani. Wachezaji sio wabaya. Mwinyi Zahera ana wachezaji kwanza, na bifu, ana bifu na wachezaji, anawakasirikia wachezaji. Sasa yeye anakuwa mhamasishaji, yeye anakuwa muongeaji, yeye anakuwa kila kitu kwenye timu. Hatuwezi tukafika. Mwinyi Zahera aondoke, tutengeneze timu yetu ya kubwa kuliko.
Ya makosa ambayo tumeyafanya, tumefanya makosa, tumeadhibiwa kwa makosa ambayo tumeyafanya. Kwa hiyo Mwalimu Mwinyi Zahera Master ameona mapungufu ambayo kikosi kimeweza kuyafanya. Kwa hiyo naamini atafanyia maboresho, na hatunavyokwenda tarehe 3 tunaamini kabisa tutakwenda kucheza mpira, kwa sababu tutakuwa hatuna cha kupoteza tena. Ni kiasi cha kucheza mpira, matokeo yote tutayapokea, lakini tunaamini kabisa Yanga popote inaweza kuproduce matokeo, na katika mazingira ambayo yapo, na sisi tunakubaliana nayo mazingira kwamba unapokosea lazima uadhibiwe, na sisi tumekosea, tumeadhibiwa kwa makosa. Football ina uwanda mpana sana. Football kosa, kila jambo huwa lina zama zake na wakati wake, na unaweza ukaambia watu subirini subirini. Kwa bahati mbaya wa mashabiki wa vilabu vikubwa ikiwemo sisi wa Yanga, watu hawana subra ya vile kama ambavyo tunafikiria. Wanataka tu kuona positive result kwa sababu wapate kuhema, wapate la kusema, wapate kujivuna, wapate kutamba mitaani, wapate kuona kwamba brandi yao inasonga. Timu kubwa huwa haipotezi matokeo mfululizo. Timu kubwa ikipoteza moja inashinda 7. Kwa hiyo hilo tulijue katika mazingira ya namna ambavyo mashabiki wanataka. Lakini me I think kwa shabiki kumlalamikia kocha, wana haki, ni haki yao, si maamuzi yao. Huwezi kuwasemea, wanachokiona wao na tunachokiona sisi ni tofauti. Lakini kama ambavyo upo na tukubali kabisa, Young Africans Sports Club haiwezi kupata mrindimu wa mwaka uliopita kwa sababu imetoa wachezaji zaidi ya 18 kwenye kikosi, imeingiza wapya. Kwa hiyo hichi kipindi cha mpito hichi, transition period, lazima tuikubali. Lazima tuambizane kweli kwamba tuko kwenye kipindi cha mpito cha kuunda timu ikae sawa. Wenzetu wa upande wa kushoto waliunda timu miaka 6 tu, akija mpaka walifikia kipindi ya kung'oa viti. Kwa hiyo yote ni katika, lakini uzuri mashabiki wa Yanga hawang'oi viti. Kwa hiyo kwa hilo niweze kuwapongeza na kuambia kabisa kwamba sisi ni wapambanaji na inshallah tunaweza kwenda kufanya makosa yale ambayo waliwafanya wao tukawafanyia wao na tukawaadhibu wao nyumbani kwao.